Naam, tukitoka huko Den Haag nchini Uholanzi turejee humu nchini ambapo baadhi ya maduka makuu ya jumla huenda yakachukuliwa hatua na kufunguliwa mashtaka kwa kupandisha bei ya bidhaa ambazo hazikuathirika na kuongezeka kwa asilimia 16 ya ushuru wa thamani unaotozwa bidhaa muhimu, yaani VAT. Haya ni kwa mujibu wa halmashauri ya utozaji ushuru humu nchini KRA, baada ya maafisa wake wakuu kufanya operesheni katika maduka ili kuweza kujua bei ya bidhaa mbalimbali inavyouzwa katika maduka hayo. Kwa ujumla ya wauzaji 9 walikamatwa kwa kupandisha bei bidhaa ambazo hazikustahili kuongezwa bei hiyo. Alimanzu na taarifa zaidi.
I hereby direct the KRA to immediately pursue such unscrupulous traders who are adjusting their prices on the pretext of charging VAT.
Licha ya agizo la serikali kuyaonya baadhi ya maduka makuu almaarufu supermarkets kutoongeza bei kwa bidhaa ambazo hazikuwekewa ushuru wa thamani unaotozwa bidhaa muhimu, yani VAT, kwa asilimia 16, idadi kuu ya maduka hayo yameonekana kukiuka kanuni na kuongeza bei, mzigo unaomwangukia mwananchi wa kawaida. Ilikuwa ni kizaazaa kwenye operesheni ya kubaini bei halisi kwa bidhaa hizo, hasa baada ya kuanza kutumika kwa sheria hiyo ya VAT iliyoendeshwa na maafisa wa halmashauri ya utozaji ushuru nchini KRA, huku watuhumiwa hao walipojaribu kukataa kukamatwa. Hata hivyo, watu 9 walikamatwa baada ya kubainika kuwa maduka yao yameongeza bei kwa bidhaa ambazo hazikuathirika na VAT na hivyo basi hazikustahili kuongezwa bei, kumaanisha wamevunja sheria.
Kwa sababu ya kilio cha wananchi na pia azma yetu kuhakikisha ya kwamba sheria inatimizwa, ndipo tumeanzisha operesheni hii. Kwa sasa tuna maafisa karibu 400 kote mjini Nairobi ambao wanatembea kutoka duka moja hadi nyingine kuhakikisha kwamba sheria hiyo inatekelezwa vile ambavyo inatakikana.
Operesheni hiyo ilifanywa katika maduka ya bidhaa za watoto na maduka ya jumla almaarufu supermarkets kama vile Tuskys, ambako bei ya taulo za hedhi zilipandishwa na kuuzwa bei isiyo halisi. Katika duka la Ibrahims, dawa kama vile Panadols zilipandishwa bei sawia na maduka ya Nakumatt. Hii ikimaanisha kuwa maduka hayo huenda yakafunguliwa mashtaka kotini kwa kukiuka agizo la serikali.
Ukitoza ushuru kwa bidhaa ambayo haifai utoze ushuru, unaweza kufungwa kwa hadi miaka 3 ama utozwe faini ya hadi shilingi milioni 1. Kwa hivyo sheria zipo.
Kampeni hiyo inatarajiwa kuanzishwa rasmi katika miji mikuu kote nchini siku ya Jumatatu wiki ijayo. Nikiripotia KTN leo, mimi ni Ali Manzu.